Kwanza nasema namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kufika katika mchezo huu wa leo, mchezo ambao ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuqualify kwenye kombe la dunia. Lakini mpira ndio maana wakati mwingine tunasema mpira unakuwaga na matokeo ya kikatili. Nitaanzia nyuma kidogo kwanza kabla ya kufikia kwenye game ya leo, kwa sababu niseme tu maandalizi ya timu ya taifa bado. Mimi kama Mtanzania Nyambese Mwita Wambura Kigeregere kwa jina la umaarufu linalotambulika nchini Tanzania, ila katika cheti cha kuzaliwa ni Nyambese Mwita Wambura. Ni kweli niseme tu kwamba nina uchungu na timu na taifa langu. Natamani kwa nini na sisi siku moja tusishiriki katika kombe la dunia. Naunga mkono juhudi zinazoonyeshwa na wizara husika pamoja na wadau wa soka nchini Tanzania. Ila kuna jambo moja tu mimi ambalo naona linatufelisha sisi wa Tanzania katika maandalizi ya kuelekea kwenye timu ya taifa tunapokwenda kucheza. Sawa sawa, kuna yani ujue mpaka sasa hivi mimi nikikuuliza hata wewe mwenyewe hapo kwamba kuna watu wa hamasa ya timu ya taifa. Nikikuuliza unamfahamu nani, huwezi ukamjua, huwezi ukanitajia hata mmoja, hata Tanzania yote muulize. Hakuna anayemfahamu hata huyu, hata mmoja. Sawa, utajibu hivyo, lakini nikwambie mimi kwa mtazamo wangu bado, yani bado ile nguvu kabisa kwamba tuna watu wa kutia hamasa katika timu ya taifa. Wewe umenitajia yani kama niseme viongozi, kwamba kuna wale viongozi wanakuwa na watu ambao sasa ambao ndio wakufanyaje, wa kuliamsha hili tukio. Kwa mfano tunapoelekea kwenye timu ya taifa, hivi kuna sababu gani ya kuna mashabiki wengi wa vilabu hivi vya ndani? Kwa mfano kule Ruvu Shooting kuna watu, Mtibwa kuna watu, sijui Simba kuna mashabiki wanaofahamika, Yanga kuna mashabiki wanaofahamika. Tukiwakusanya wale wote kama taifa, tuwakusanye tuwalete bwana, tunaelekea kwenye timu ya taifa. Nyinyi watu tunawafahamu. Hebu hii nguvu hebu ileteni kwenye timu ya taifa. Fanyeni jambo kabla hata ya siku tatu kuelekea katika mchezo kama hivi siku ya leo, ilikuwa inatakiwa hata huko mtaani wapi, kwenye media wapi, unakuta mpo mnaliamsha. Sawa, mimi nitasema nifanye hivyo. Tunafanya sisi kwa uwezo wetu sisi wenyewe binafsi, lakini haitoshelezi kuwafikia watu kwa sababu hatuna nguvu. Tunataka tu itokee basi tuwezeshwe, waite watu wale. Nyinyi bwana, watu tunafahamu, amsheni bwana hili tukio. Ni jambo la ajabu sana. Nafikia stage eti mtu unatoka nyumbani unakuja kwenye game, mtu anakwambia kwani leo timu ya taifa inacheza? Yaani hajui kweli timu ya taifa. Wasanii wapo, tunawaona kwenye matamasha ya vilabu vyetu hivi vya ndani, kwenye matamasha ya vilabu vya ndani unakuta tukio labda hata bado wiki mbili tatu tayari kwenye masikio ya watu limeshakaa. Nani atakuwepo? Pepe, nani atakuwepo kwenye timu ya taifa sasa? Akina nani hao tuwepo hapa. Inafikia kabla hata ya game kuna ile amshamsha. Tumeshika mamaiki pale, mnajumuika, mmeenjoy kwa pamoja, mashabiki wote watu wa soka katika kuiunga mkono timu ya taifa. Hata wachezaji wanapowaona wanasema kweli leo hapa tupambane. Sasa yani mambo yanaendaenda tu haya, mara tunakuwa tunasikia tu mara zimetoka tiketi, sijui mtu katoa tiketi 200, mwingine katoa 900, mwingine katoa 300, nani ana 300. Haya, ukija ukimuuliza hata shabiki mmoja labda ambaye ameingia labda kwa hizo tiketi ni nani atoke, hakuna. Haya, sijui jezi zimetoka sijui 2000. Haya, ukija kuna watu unakuta mara mtu ameingia ndani kwenye timu ya taifa anakuja na mjezi wa Yanga, anakuja na mjezi wa Simba, anakuja na mjezi sijui Timu ya taifa inacheza, basi hauna jezi ya timu ya taifa, vaa hata nguo yoyote, ila sio kuvaa jezi ya labda Mtibwa au vae sijui jezi ya Ruvu Shooting sijui ya nani. Vaa nguo yoyote basi, ingia ndani. Sio unakuja na mjezi wa Yanga, jezi sijui ya Simba. Acha hizo. Tunapokuja kwenye swala la timu ya taifa, sisi ni Watanzania, na ndio maana kuna wakati pale ilifikia stage tukawa tunapiga pale kelele, mimi na mashabiki wenzangu pale tulipokuwa tumekaa, tunakaa tunaomba afanywe sababu Kibu Dennis aingie nani? Aingie John Bocco. Sasa wakati tunasema pale kuna baadhi ya watu, oh, ni Bocco Bocco kwa nini? Sio Bocco kwa nini? Tupo kwenye timu ya taifa, tunataka matokeo. Sasa ni kweli tukawa tumeanikiza, baadaye Kibu Dennis kweli kafanywa mabadiliko, ila asema ile hesabu ya Nyoni mimi ndio sikuielewa. Pale niliona mwalimu kidogo alikosea. Kulikuwa hakuna sababu ya kumuingiza Nyoni. Mwalimu, unajua mwalimu ndio anakuwa na falsafa yake. Wewe unaweza ukaona mchezaji fulani ni mzuri sana, lakini katika falsafa ya mwalimu vikawa haviendi. Kwa hiyo mimi kukosa wachezaji wengi wa Yanga kuwa katika timu ya taifa sioni kwamba ndio sababu, bali ni mwalimu pale tu katika chaguzi zake anapochagua wachezaji aliona wanaweza kukaa wakafiti katika mfumo wake. Na hata wale wachache ambao wameingia kwenye timu ya taifa hakuna ambaye hajaona shughuli yao. Shughuli yao kweli wamecheza vizuri, wameperform vizuri. Dickson Job, Mwamnyeto, Faisal Salum, wote wamecheza vizuri. Hata Kibwana alipoingia akaonyesha. Na siwezi kubeza pia kiwango cha wale wengine ambao walikuwa labda wameshuka. Ina maana mwalimu aliona kwamba hao wanafaa watendana na mfumo wangu, ndio maana akawaita. Kwa hiyo ni mfumo tu ambao ndio ulisababisha labda wachezaji ambao ulitamani wa Yanga wawepo wakawa hawajaitwa. Hilo mimi nadhani siwezi kuwa na doubt nalo. Ila mimi msisitizo wangu ni kwamba maandalizi ya kwenye timu ya taifa bado yaongezewe mkazo. Vitu viko wazi, wahamasishaji, watu wa shamla shamla wapo. Nani asiyemfahamu Kigelegele? Nani asiyemfahamu sijui Bigi wa Simba? Nani asiyemfahamu sijui Frank Yanga, Daudi, sijui Sekeli, Jimmy Kindoki, na nani? Kusanya wote hao, leta, wape gari, pigeni PA mtaani huko, zunguka Temeke, wapi, zunguka ndani ya wiki nzima. Mtu naliamsha moja, hapa ni timu ya taifa. Unaona, na kuna vile kuna tu bendera tule twa timu ya taifa. Mnazunguka huko, mnagawa, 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 mnakuja siku hiyo labda siku ya game watu wanaingia, mtu ana kibendera kale ka timu ya taifa ni hapa tu. Hata unajua kuna watu kweli hawawezi kupiga kelele wakiwa uwanjani, ila jamani hata kufanya hivi mtu kanyanyua tu, mtu akiangalia kule ni bendera za timu ya taifa tu. Yaani watu wanapata ile morali, inaonekana kweli kuna nini. Lakini tukiendelea tu katika story story tu hivi hivi sijui nani bwana, vitu viko wazi. Kuna watu ambao wanaendana na hiyo issue ambayo nitakiwa ifanye. Yote kwa yote, mashabiki wenzangu, niwaambie kwamba mpira bwana una matokeo matatu. Hakuna sababu ya kupaniki wala kuchukia. Maana pale kuna watu walianza, oh, hao wanaoshangilia kwa sijui ni Wakongo wakeko hao, hakuna kutoka kama hauna pasipoti. Nikasema hapana, acheni, ni ndio hivyo tu, kwa kuwa leo tumepatikana. Yaani unajua kuna kufungwa na kuna kubahatishwa. Tumepigwa goli 3-0, ni inauma, lakini ndio mpira, lazima ukubali matokeo. Hakuna sababu ya kuchukia, ni tushukuru tu mpira umeanza salama, umemalizika salama, hakuna majanga yote yaliyotokea. Na hii ndio sifa kubwa ya Watanzania. Watanzania sisi ni wakarimu, Watanzania tuna upendo, Watanzania yani sifa yetu ni amani. Na ninaomba watu wote tuendelee kupeperusha sifa ya taifa letu Tanzania. Sisi ni watu wa amani, tuishi nao vizuri. Mchezo tu, kuna maisha baada ya mpira. Kwa mtazamo wangu mimi kwamba maandalizi yani maandalizi ya kwenye timu ya taifa bado, yani bado kaka, bado. Kweli tunaona serikali yetu ina support, lakini sasa kishatoa, mbona kuna watu ambao inatakiwa ambao ndo wenye hiyo, yani wenye hiyo issue. Yani unajua mtu kuli, wewe nikikwambia ubebe gunia la mahindi huwezi, lakini kuna ambaye hiyo kazi yani ni kama tu yani sijui anachota kikombe cha maji anakunywa. Ndio huyo anatakiwa sasa umuite huyo afanye ile kazi. Kwa sababu mimi na imani kabisa Kwamba tu ukiwakusanya wote hao wasemaji sijui wa vilabu, wana watu wao wanaitana sasa, wao njooni tunakaa meza moja, jamani tunafanyaje timu ya taifa? Hivi umeangalia mpira pale wakati timu yetu ikiwa uwanjani? Hivi unaweza ukaniambia ni kwa nini yani wale wa Kongo muda wote sisi yani wachezaji wetu bana bado wanahitaji hamasa, wanahitaji nguvu ya mashabiki. Ni kweli mbinu sawa za mwalimu labda kazidiwa na wenzake ndio, lakini pia kwa kuongezea ni kwamba lile nililolizungumza inatakiwa lifanyiwe hamasa. Yani ninaomba yani hata kwamba inaposikika kwamba sijui nini nini hivi, wale watu walengwa waonekane basi. Hivi wewe kwa mfano timu ya taifa imeenda sijui Benin sijui wapi, kuna kamati ya hamasa ya timu ya taifa. Kigelegele humuoni, Makianga humuoni, sijui nani Jimmy kidogo sijui kina Bigi wa Simba wale huwaoni. Wale si ndio wenyewe? Hivi yani wewe hapo ukionekana pale unapiga sawa, umevaa jezi yako ya Tanzania nini, lakini bado kuna kitu kile ambacho kiu ya watu. Unaona? Mbinu za mwalimu sawa zimezidiwa na wenzetu. Kwa tukubali ndio matokeo. Huu ndio mpira jamani, huu ndio mpira. Kikubwa mimi niwaambie tu ndio mpira. Tugange yajayo, tuna mechi nyingine. Haya tuone tutakuja tutatokaje. Basi hata wale unaopambana nao wanataka, wewe unataka wewe tu. Mbona sisi tulienda kule tukashinda? Na sisi leo tumefungwa pale, sema ndio chuma tatu da. Mtihani kidogo.
Asante kwa muda wako Blast.
Asante sana.